Sijasikia Geita, tunaye mama yetu shupavu Samia Suluhu Hassan. Geita oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote meza kuu, ndugu zangu wanageita, watani zangu Mwadila, Mwangaluka. Mheshimiwa Rais, niko kwa watani zangu, kwa hiyo nikija Usukumani najisikia raha. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kushukuru kwa kutembelea na kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Chato, na nimepewa dakika 4. Dakika 4 hazitoshi kueleza kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya kwa mkoa wetu wa Geita katika halmashauri zetu zote. Lakini itoshe kusema jambo moja, Mheshimiwa Rais, kama kauli mbiu ya Geita inavyosema, hakuna kilichosimama. Na hili jambo uliliahidi wakati unaingia madarakani kwamba utatekeleza na kuendeleza miradi yote ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya 5. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki. Ndani ya kipindi kifupi cha miezi 18 mambo makubwa zaidi yanaonekana katika sekta ya afya kwa mkoa wa Geita. Nianze na hospitali yetu ya rufaa ya Kanda. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kazi ambayo ulikuta imefanyika tulitumia kama bilioni 22, lakini katika kipindi kifupi cha utawala wako, cha uongozi wako, miezi 18 umeshamwaga zaidi ya shilingi bilioni 40 ambazo tumeziweka kwenye majengo, vifaa tiba pamoja na dawa. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, akiahidi anatekeleza. Ndugu zangu wanageita, amesema mwenezi, tunahakikisha tunajenga hospitali ya rufaa ya Kanda, huduma zote za kibingwa na ubingwa bobezi kuhusu moyo, saratani, magonjwa ya ndani, magonjwa ya afya na mama na mtoto zitapatikana ndani ya mkoa wetu wa Geita. Wanageita tunataka nini? Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu rais wetu, ampe afya njema aweze kuendelea kuwatumikia Watanzania. Niseme nisiseme? Najua watani wangu hapa tunapenda kufyatua. Pale Chato tunakwenda kuanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto kwa shilingi bilioni 11 ndani ya mwaka huu wa fedha wa 22/23. Lakini nafahamu hapa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Geita ujenzi unaendelea na kidogo unasuasua. Mheshimiwa mbunge Kanyasu amekuwa siku zote akiniuliza, waziri, lini mnakamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ili manispaa ya Geita, ili halmashauri ya mji wa Geita waweze kupata. Mheshimiwa Rais bado hajatemka kama ni manispaa, ili halmashauri ya mji wa Geita waweze kuchukua hospitali. Wanageita, nataka kuahidi nitapiga kambi Geita kuhakikisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa unakamilika ili tuweze kuwaachia jiji la Geita, mji wa Geita hospitali ile ya zamani. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Tukiwapa hospitali ile ya kwenu, maana yake huduma pia gharama zitapungua kwa sababu itakuwa ni hospitali ya ngazi ya halmashauri. Huyu ndiye Samia, mama wa vitendo, maneno machache, vitendo vingi zaidi. Nimalize kwa jambo moja kuhusu ujenzi unaoendelea wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri. Nataka tuwaahidi watu wa Geita, na ahidi mbele ya rais wangu, tutahakikisha sambamba na majengo na vifaa tiba na watumishi, huduma zinazotolewa ni huduma zenye ubora na sio bora huduma. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwaomba sana watumishi wa afya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za mkoa na kanda, kuwahudumia wananchi wetu kwa kuzingatia viapo vyetu na maadili ya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa jambo moja ambalo ni tahadhari.
Wenzetu jirani Uganda wamepata ugonjwa wa Ebola, sio ugonjwa mzuri. Mpaka leo wamepata wagonjwa 58, wagonjwa 19 wamefariki na wagonjwa 20 wamefariki kwa kuhisiwa kwamba wamefariki kwa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri. Na waomba sana tuendelee kuzingatia kanuni za usafi binafsi na usafi wa afya. Tunawe mikono kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Tunapenda kusalimiana kwa kupeana mikono, lakini nawaomba sana tujizuie kama inawezekana. Hivi ninavyoongea, Malawi leo wilaya 25 za Malawi wana wagonjwa wa kipindupindu. Wametoa taarifa waziri wa afya wa Malawi, na tayari takribani watu 4604 wamepata ugonjwa huu na vifo ni 132. Kwa hiyo naomba nisisitize, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuna tishio la Ebola, tuna tishio ingawa kipindupindu sio sana, lakini bado uviko 19 upo katika nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu, kwa wale ambao hawajapata chanjo kuhakikisha wanapata chanjo dhidi ya uviko 19. Mheshimiwa Rais, jukwaa hili ni la kwako, lakini tunakushukuru sana. Mimi nimewapenda sana mkuu wa mkoa wa Geita na timu yake. Hakuna kilichosimama. Na hii sio Geita, Tanzania nzima chini ya Samia hakuna mradi wowote wa afya ambayo umesimama. Sana sana amefanya zaidi ya kilichopaswa afanye katika kipindi kifupi. Huyu ndiyo Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Amjalie afya njema, ampe nguvu na uwezo, tutapata mambo makubwa na mazuri wa Tanzania. Asanteni sana.